Anasema hivi, kuna ushuhuda alitaka kushuhudia, nilikuwa naongea naye pale alipokuwa anauliza shuhuda maana yake nini, maana yake hajui Kiswahili. Kwa hiyo akasema basi na mimi nataka nishuhudie yaliyonitokea. Kwa hiyo anasema yeye alikaribishwa hapa Tanzania na mama mmoja, alimchukua huko kwao Malawi aje kwa ajili ya kumfanyia kazi zake za ndani. Alipofika amekaa naye miezi 2, akamwomba pesa yake imsaidie ili aweze kutuma nyumbani matumizi. Yule mama akamfukuza, akamwambia nitakutafutia majambazi wa kuchinje kwa sababu wewe kwenu sio huku na sina hela ya kukupa, wewe ondoka. Kwa hivyo akamfukuza. Alipomfukuza akawa anatembea tembea anatafuta kazi. Mwisho anatafuta sio kazi tena, anataka nauli arudi wapi? Arudi nyumbani kwao. Basi kwa bahati nzuri katika kutembea tembea kwake akafikia nyumbani kwetu, akatueleza ile shida. Basi tukamuuliza yeye hitaji lake ni nini, akasema hitaji lake ni apate nauli arudi kwao, na baba yake ni mgonjwa, kwa hiyo alikuja kwa madhumuni ya kufanya kazi ili aweze kumtunza baba yake. Tukamwambia, je, ukipapenda unaweza kukaa ukafanya kazi? Akasema ndio, mimi nitakaa, kama mtaamua niondoke nitaondoka, kama mtaamua mtanipenda nikae na nyinyi nifanye kazi nipate hela, basi sawa. Basi tukampokea. Kwa hiyo anashukuru Mungu amemtendea, na ameahidi kwamba ataendelea kusali mahali hapa, atakuwa ni mtoto wa Bethania.